Mahram ni nani? Mahram wa mwanamke ni nani? Mahram huwa kullu man haruma nikahuha alayhi ala wajhi at-ta'bid bisababin mubahin mithlu al-abi wal-ibn وابن الأخ وابن الأخت والعم والخال ونحو ذلك. Mahram sio mahrim, mahram. Njoo na mahram wako, sio njoo na mahrim wako. Mahram kwa fatha ya ra, mahram. Wengi husema mahrim. Mahram ni kila ambaye, mahram ni nani? Ni kila yule ambaye ameharamishiwa kumuoa huyo mwanamke kwa umilele. Ni jambo la uharamu kwake litabakia milele. Sababu wako ambao kwamba wameharamishwa kumuoa sio kwa umilele, kwa kitu fulani kikiondoka anaruhusiwa. Tunaelewana vizuri hapo? Kama nani? Zawjul ukht, mume wa dada. Haramu kumuoa mdogo wake huyu binti, haramu. Wa antajma'u baina al-ukhtayn, siwakusanya hawa madada wawili hawa, ila itokee mmoja kaachika au mmoja kafa. Unaweza kuja kumuoa dada yake, sio haramu. Japo je, inawezekana kwenye jamii zetu? Yaani unakwenda kumuoa Aisha binti Rajab, ana mdogo wake anaitwa Sauda binti Rajab. Umeachana na Aisha, wataka uende hapo hapo kwa mzee Rajab kumposa nani? Sauda. Atakukubalia yule mzee? Ghaliban kwamba we ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, lusu malusus we. Sisi tunafahamu ni mmoja bali wawili sasa hivi. Mzee mmoja alimuozesha kijana binti yake, binti akafariki, amezaa naye mtoto mmoja katika wanafunzi wetu pale Irshad. Yule mzee akamwambia yule kijana, naye mwingine njoo mpose. Akamuozesha mwingine ambaye yuko naye mpaka leo hii. Yule mzee amefariki, Allah amrahamu, Allah msamehe. Katika wazee na wakumbuka walikuwa wakihudhuria darasa pale Masjid Irshad, anakaa mitaa ya Kigogo. Kwao ametengwa kwa hili jambo alilolifanya. Kwao huko, kwao ni Miono. Miono ni sehemu ya Zigua. Ametengwa na jamaa zake kwamba kafanya jambo baya kabisa, uchimvi wa hali ya juu. Tumemzungumzia ambayo umeharamishwa kumwoa sio ala wajhi taabidi, kwa umilele au kwa muda fulani na kwa zuio fulani, kama vile mume wa dada au akhu zawj, kaka wa mume kwa mwanamke, haramu kuolewa naye mpaka afe kakake. Haramu kuwa naye, wala sio maharamu wake kwa umilele, kwa kipindi ambacho huyu yuko na kaka yake, kija kutokea kwamba huyu amekuja kumuoa, yafaa kuwa ni maharamu wake. Lakini yule ambaye kwamba ni haramu kumuoa au mwanamke kuolewa na yeye huyo kwa umilele, kama vile baba au mtoto wako wa kumzaa au mtoto wa kaka yako au mtoto wa dada yake mwanamke au ami yako, babako mkubwa au babako mdogo au mjomba wako na wengineo, hawa ni mahram wa mwanamke. Anaweza kumchukua mmoja katika hawa akaenda naye safari zake.